Hii ni Wasafi Media na mimi ni Shalom Robati kutoka Iringa. Diwani wa kata ya Makungu Felix Lwimbo ameushukuru na kupongeza uongozi wa TFS kwa kuendelea kuwaelimisha wananchi juu ya namna ya kutunza misitu na mazingira kwa ujumla, sanjari na kukomesha majanga ya moto. Lwimbo ameyasema hayo kwenye bonanza la michezo linaloendeshwa na wakala wa huduma za misitu kupitia shamba la miti la Sao Hill, na kuasisitiza kuendelea kuitunza misitu sanjari na kueleza mikakati ya kupambana na majanga ya moto.
Naomba niwashukuru sana ndugu zetu wa misitu kwa kazi kubwa mnayoifanya, lakini hasa kazi ya kutuunganisha sisi sote na kuwa kama jamii moja. Hongereni sana. Lakini niseme tu ujumbe wetu mkubwa ni kwamba ili haya mambo yaendelee kwenda, ni vizuri tukaenzi na kuitunza misitu. Na viongozi, sisi kama kata tumejipanga na tunafikiri kuweka utaratibu mzuri sana wa mambo yafuatayo. Moja, kutokubaliana na mtu yoyote atakayeanzisha moto wa ovyo pasipo na kibali.
Kwa upande wake, msaidizi wa mhifadhi mkuu tarafa ya Mgololo Lukilo Maila anasema lengo la bonanza hilo ni kuendelea kutoa elimu kwa jamii juu ya uwepo wa misitu na umuhimu wake katika maisha ya viumbe hai.
Lengo kubwa la bonanza hili ni kutoa elimu kwa jamii inayotuzunguka kuhusu umuhimu wa uwepo wa misitu, lakini pia kuielimisha jamii juu ya ulinzi wa misitu juu ya moto. Na sisi kama tarafa ya 4 Mgololo, uwepo wa bonanza hili umekuwa ni msaada mkubwa sana kwetu kufikisha elimu kwa jamii juu ya ulinzi wa msitu dhidi ya moto.
Mtazamaji, kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru, wakala wa huduma za misitu kupitia shamba la miti Sao Hill wameanzisha bonanza la michezo mbalimbali litakaloendeshwa kwenye maeneo yote yanayolizunguka shamba kwa lengo la kuendelea kuwaelimisha wananchi juu ya umuhimu wa misitu, utunzaji wa mazingira na namna ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi.